Analetwa uoga. Uoga anakuja anakaa pale ndani. Huyu anaanza kuanza kuogopa, kumuogopa shetani, kuogopa maisha, kuogopa hiki, kuogopa hiki, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya. Kwa hiyo anabakia pale. Kwa hiyo ile roho ya kusikitikia inaendelea kustarehe tu kule ndani. Yesu ndo boss. Anastarehe kule ndani, sasa anakula maisha ndani yake, anamtafuna. Alafu na huzuni naye anaendelea kustarehe. Na uoga naye anaanza ama anaendelea kuyafanya yale ambayo alitakiwa kwa. Sasa huyu mtu amebeba mapepo wangapi? Au ni watatu tu nimewataja. Sasa nikienda zaidi, unaweza ukajikuta mtu mmoja akawa amebeba roho karibu 10. Zimesababishwa na kitu kimoja tu, lakini roho 10 zimekaa mule ndani yake. Kila mmoja zina kazi yake kwa ajili ya kumfanya mwenzake akae. Na yeye anapoona sasa mimi nataka kujitengenezea mazingira hapa ya hemaya hii nikae, naye anamleta mwenzake. Na yule naye akiona anamleta mwenzake. Na yule anamleta mwenzake. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambazo zina nini, kwa sababu yule uoga naye anaanza anasema ngoja nimlete manunguniko. Manunguniko naye anakuja, anamfanya Peter anaanza kunungunika. Nanungunika moyoni, ananungunika. Atanungunika moyoni we, mwisho atasema hii ya moyoni hii haifai. Mimi nataka aseme wazi. We pepo la kusengenya njoo. John ataanza kutoa sasa kupitia mtu mwingine. Anamsema nani? Peter. Na Peter ataanza kutoa kumsema nani? John. Huyu ni rafiki, mimi nisaidie. Wewe rafiki yako nani? Peter nani John mbona hakusaidia? Akasema wewe acha tu sijui nani. Hey, tayari wanaingia kwenye kusengenya. Haleluya. Kusengenya we anaona wacha nikae, nataka nikae very comfortable hapa, anasema ngoja tumlete mashutumu. Anaingia pepo la mashutumu. Wanaanza kumshutumu John. Limekuwa genge sasa. Wanaanza kumshutumu John. Kwa sababu kinywa nini? Moyo ushavuka mpaka umeingia kwenye utendaji wa kinywa. Sasa ule utendaji wa kinywa lazima kuwepo na mtu wa pili, shabiki wa pili na watatu. Kwa hiyo wanaanza sasa, wanakuwa kila wakikutana mastori yao ni haya. Hamjawahi kuona mpaka nyinyi wenyewe hamjawahi kufikia hapo. Mnakuwa na urafiki ambayo kila mkikutana mwanza kupiga stori za fulani. Kama hamfanyi sasa mlifanya, na kama mlikuwa hamfanyi zamani labda mnafanya sasa. Na kama unafanya hivyo uache. Maana hizo ni roho. Amin. Hiyo ni roho. Kila mkikutana mkikaa, hata kama mtazungumza kitu chengine, lakini mtaenda mwisho mtatumbukia pale pale, kwa sababu mko kazini, mmeajiriwa na yule pepo aliyoko ndani ya huyo mtu mmoja Peter. Amin. Kwa hiyo sasa nyinyi ndio watendakazi wake. Mnatumika ili yeye aweze kufanya nini? Kuendelea kubaki vile vile. Na yeye anapopata wale mashabiki wenzake ndio wako naye, labda ndio kina Kim na kina Amani pale, ndio anajisikia vizuri anafanya. Wao ambao ni marafiki zake hawampi sasa hata hiyo pesa aliyokuwa ndio anaitaka hawampi. Wanamjaza maneno. Ndio wale kina Elifazi walikuja kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio wale kina Mtemami, sio Mtemami, wale watatu wale. Mimi nawaita wapambe nuksi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ni wapambe nuksi kwa sababu wale walikuja na walitumwa na shetani ili kumbariki Ayubu. Si alianza kujisikitikia, na alipojisikitikia si ndio uoga ulimuingia. Uoga ulipomuingia mara ya kwanza alimwambia mke wake, wewe wanenaje? Mke wake alimwambia usimkufuru Mungu. Akasema hapana, wanenaje kama mmoja wanawake wapumbavu? Lakini zile roho zilipoanza kufanya kazi ndani yake, ni yeye mwenyewe alitumia kinywa chake, ikahama kule rohoni ikaingia kwenye kinywa. Akasema na ilaaniwe siku mama yangu alitungwa mimba yangu tumboni. Tayari umeona. Na alivyosema vile aliwasikia kina Ntemani sasa wamekuja sasa, mbona nini? Mbona vipi? Mbona ndio akaeleza akasema ah, ndio naye akaropoka akaanza kusema. Kuanzia pale kasome kitabu cha Ayubu, Mungu hakusema tena, alikaa kimya. Kwa sababu tayari zile roho zimeshaanza kushabihiana, zinatenda kazi. Kwa hiyo wale ndio wakaanza kusema, wale ni watenda kazi kina Mtemani, wakaanza kusema, wakasema, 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 wakaendelea kumjaza, kumjaza. Wanapoendelea kumjaza, kumjaza huyu mtu ambaye ameshanungunika, ameshaingia kwenye kusengenya, ameshaingia kwenye kushutumu, mwisho wa kwisha ameichukua ile hali kwamba ni haki kwake. Kwa hiyo anaidai haki yeye, watu wengine wafanye kwamba Ayubu akaona akapata haki machoni pake mwenyewe. Mwanadamu ukishapata haki machoni pako, haki ya Mungu imeondoka, inakuwa haiko na haitendi kazi. Na haki ya Mungu ikiondoka, ina maana ni yeye ameondoka. Kwa sababu ili haki yake iweze kukaa kutenda kazi kwako, lazima yeye awepo. Amina. Haki yetu sisi kanisa iko ndani ya Kristo Yesu. Na kwa sababu iko ndani ya Kristo Yesu, ili iweze kutenda kazi ndani yangu, lazima Kristo mwenyewe ahusike, si ndio? Na anahusika kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Aliyoko ndani yangu. Sasa wakati Roho Mtakatifu ameshapangisha nyumba yake, haya anakujaje kukaa pale?
Uliona lini wewe? Mimi ni mwenye nyumba nikapangisha, nika nimempangisha mtu, alafu yule mtu kabla hajatoka nikaleta wapangaji wengine nikawapangisha kwenye nyumba, inakuja hiyo eh. Sasa sisi tunategemeaje kwamba eti Roho Mtakatifu aje akakae ama aendelee kukaa? Ulimpangisha yeye kwanza akae, alafu unategemea kwamba Roho Mtakatifu aendelee kukaa hapo ndani yako wakati ushaleta wapangaji wengine? Inakuja hiyo? Si ghetto hiyo? Akai ghetto. Amina. Kwa sababu ziko nyumba huko Dar es Salaam nasikia watu wanakaaga chumba kimoja watu wanakaa watu 20. 10 wanafanya kazi mchana, 10 wanafanya kazi usiku. Mwenye aliyepanga ni mmoja tu, lakini kaleta wengine 20 wanakaa hapo, 19 wanakaa hapo ndani. Yeye akiondoka jioni kwenda kazini, wengine wanarudi kutoka kazini wanalala. Wakirudi hivyo, mwenye nyumba akija anakuta tu watu anafikiri ni rafiki, ni rafiki, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, ndio ghetto. Hizo ndio zinaitwa ghetto. Kwa hiyo mtu huyu nafsi yake inageuka kuwa nini? Ghetto. Amina. Sijui kama umeelewa kitu hapo. Sasa si unaona vitu vingine tunavifanyaga, si ndio? Tumekuwa tukivifanya lakini tulikuwa hatujui madhara yake, wala tulikuwa hatujui katika kufanya hivyo yamkini kuna kitu ama kuna shetani yuko kazini. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio ile ya mwisho ambayo tulikuwa tumeifikia, ambapo sasa tunakwenda kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili ndio ile ambayo mtu asipodhibitiwa. Tunaiona hiyo hali imeshamfikisha mtu mahali pabaya sana. Kwa sababu mwisho wa kwisha huyu mtu uchungu, wacha tu niwamalizie, na uchungu naye anakuja anakaa. Kwa hiyo huyu mtu uchungu unakuwa ndio unakaa pale kwake. Moyo wake unabaki ukiwa unauma tu, unabaki na maumivu, unabaki na maumivu kwa sababu umelemewa na zile roho nyingi ambazo zimekaa ndani yake, na kila roho ina kazi yake kwa ajili ya kumgandamiza yeye na kumwangamiza yeye. Kwa hiyo na ule uchungu unakaa, unabeba, unabeba, unabeba. Matokeo yake mtu huyu, ndio nije sehemu ya pili. Matokeo yake mtu huyu anajikuta kwamba anabeba uzito wa kwenye nafsi yake, uzito kwenye roho yake na uzito kwenye mwili wake. Uzito wa kwenye roho anaoubeba ni uzito ambao unamfanya mtu huyu mambo ya Mungu tena. Yaani mimi lishanitokeaga, sijui wewe kama ishakutokeaga. Mimi napenda kutoa mifano yangu. Lishanitokea, nachukua Biblia kila nikiifungua hivi na kama vile sielewi, naichukua naitupa kule. Haina, inapoteza maana. Kila nikichukua Biblia hivi nikitaka kuifungua naona sielewi, naitupa kule. Nikawa sio msomaji wa Biblia, nikiwa mtumishi. Sisomi Biblia. Hakuna kitu, yani ni kama vile Mungu simuelewi, sijui kama yuko wapi, hayupo. Lakini ukinikuta Bwana asifiwe, nasema sijaacha kwenda kanisani, lakini sipo katika ulimwengu huo. Na kuwa mzito katika kila kitu. Natimiza tu ule wajibu wa kwamba nionekane. Na hao ni watu wengi wako namna hiyo. Kulemewa ama kuona uzito wa kwenye nafsi, nafsi inakosa uwezo wa kuweza kufanya maamuzi juu ya maisha yake mwenyewe. Nafsi inakosa uwezo wa kufanya maamuzi juu ya maisha yake mwenyewe, yaani juu ya maisha ya mtu huyu. Nafsi inakosa nguvu. Nafsi inakosa nguvu kabisa juu ya maisha yake. Mtu huyu anakuwa kama zuzu. Zuzu, sijui kama mtakuwa unasema Kiswahili gani. Zuzu ni mtu ambaye anakuwa ameshikwa na bumbwazi. Hilo ndio neno sahihi. Mtu huyu anashikwa na bumbwazi, anakuwa yupo tu. Mnamuona yupo lakini hayupo, kwa sababu nafsi yake imefungiwa. Sasa hizi ndio zile nafsi zinafungiwa lock up kule kuzimu. Kuna kabati kule ya kufungia watu, na wanakamata nafsi za watu. Wachana hawa ambao wamejiuza kule kwa hiari yao. Huyu amekamatwa na amepitishwa katika hizo hatua, nafsi yake inachukuliwa inaenda kufungiwa kule. Sasa inapofungiwa kule, mtu huyu anakuwa yuko ulimwenguni lakini hayupo ulimwenguni.
Sitataka kusema kwa kirefu hapo, maana tutashindwa kuingia kwenye maombi leo nikianza kufafanua hili. Tutakuja kujifunza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yake inakuwa imekamatwa, iko huko kifungoni. Kwa hiyo anakuwa ni mali yao. Wale sasa, si mnazifahamu hizo roho ambazo zimekaa ndani, si mmeziandika? Si mmeziandika? Nitakuja kuziuliza. Mmeziandika? Nitakuja kuziuliza. Amin. Sasa huyu mtu anakuwa kibaraka. Anakuwa ni sehemu ya utendaji wa kipepo. Kama kuna mtu anaelewa. Sehemu ya utendaji wa kipepo. Sio kwamba mapepo wanafanya kazi kumharibu, washamharibu sasa. Kwa hiyo kwa sababu ashaingia kwenye uharibifu huo, anakuwa sehemu, ni mtendakazi pamoja na mapepo kwa ajili ya kuharibu wengine. Kwa hiyo anakuwa sehemu. Sasa nafsi yake inakuwa imefungiwa kule. Sasa nafsi inapokuwa imefungiwa kule lock up, mtu huyu hata ukasema naye vipi, kuna watu ambao ukisema nao hata habari za wokovu kama hawajaokoka, unaona kama vile unagonga jiwe. Mshakutana na watu wa namna hiyo? Jiwe kabisa, wala hata hawaelewi unaongea nini. Unajaribu hata kuchukua nyundo upasua, ipasuki. Hizo nafsi zimefungiwa, ziko lock up kule. Amen. Zimefungiwa, ziko kule. Unatakiwa kufanya nini? Hata kama mnaenda kushuhudia, nyinyi mnatakiwa mfungue ile kofuli kwanza. Yule mtu achaneni naye. Maana yule mtu hatoki hata mkamfanya nini. Mnaanza kushughulika na wale waliomfungia. Na ili kushughulika nao sasa, ina maana ni maombi, kushughulika na yale mapepo au waliomshikilia yule mtu kule. Mkishabomoa ile kofuli, ndipo sasa yule mtu anaweza akaelewa, mnamtoa kule. Mnamhamisha, alafu kisha ndio mnaanza kusema naye. Mkishamtoa kule jela, ukizungumza habari za huku sasa kwa Yesu, anaweza akaanza kuelewa, kwa sababu sasa ufahamu wake ni kama vile, lakini kule hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimetoa tu mfano nataka kuwauliza. Kwa hiyo mmesikia nyinyi wainjilisti, mkikutana na mtu wa namna hiyo, mjue namna gani ya kudili naye. Huyu hata mkamwendea kila siku kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Disemba, hawezi kuwasikia kwa sababu nafsi. Ili mtu aweze kukusikia, kukuelewa, kukubali, nafsi yake ndio inahusika. Na kama nafsi imeshikwa kule, nafsi yake haiwezi, kwa sababu hana maamuzi tena yeye. Yeye ni kibaraka. Kwa hiyo wale waliomshikilia kule, waliomfungia kule, wanamtoa wakati wanapotaka kwenda kumtumikisha. Ni sawa sawa na mtu aliye jela ya kawaida. Wewe ulishaona mtu aliyoko jela anatoka tu kila wakati anapotaka, kwa sababu kuna mkuu wa gereza, si ndio? Tulienda gerezani, si mliona? Kuna mkuu wa gereza. Atatoka, ataletwa nje. Wale waliletwa nje kuja kusimama kwa niaba ya wafungwa wenzao, si ni oda ilitoka kwa mkuu wa gereza? Tulienda na nani? Ni wewe na Mika. Oda inatoka kwa mkuu wa gereza, ndio anasema haya, walete watu watano waje wakawakilisha wafungwa wengine wote. Kwa hiyo wanachaguliwa. Wewe sasa unakuta mkuu wa gereza lile sasa aliofungiwa nafsi hizo zimefungiwa pale, ana ajenda, anataka kazi ifanyike huko nje. Labda ni John anatafutwa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo anasema kwamba huyu nitafutie watu watano kwenye lock up hiyo yako. Anaambiwa yule ambaye mwenye kitengo hicho, nataka na wahitaji. Wale watu watano wanatolewa, wanaletwa pale nje. Wale watu watano wakitolewa pale nje hawawezi kutoroka. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba wamefungiwa ndani na kofuli, bado wamejengewa ukuta, uzio. Amen. Kwa hiyo atakimbia aende wapi? Hawezi. Na ule ukuta, nyinyi mnachukua tu historia ya jela ndio utaelewa. Ukuta ni mrefu, hawezi kupanda akaenda kokote. Kwa hiyo huyo mtu ni kama vile wewe unasema naye, kwa mfano kama ni mtu unamshuhudia, unasema naye huko nje ya ukuta na yeye yuko ndani ya ukuta, kuna kuelewana huko? Amina. Mpaka wewe ufanye jukumu la kuvunja ile kofuli. Na ili uvunje ile kofuli lazima ukabiliane na yule mkuu wa gereza. Ukishakabiliana na mkuu wa gereza ndio sasa uingie kule ndani. Sasa yule mtu anatolewa kule ndani, analetwa wakiwa wana uhitaji naye, kwa sababu kuna ajenda. Tuseme sasa ni msichana, ninatoa mfano wa msichana, ndio utakuwa mfano mzuri. Ndio amefungiwa nafsi yake kule ndani. Lakini anayetafutwa John ndio anatafutwa kuangushwa. Hizo ni ajenda zingine kwa mkondo mwingine.
Lakini nasema na wewe habari za huyu kufanyika kuwa sehemu ya utendaji pamoja na mapepo. Mnakumbuka nilisema hivyo? Kwa hiyo sasa huku nje sasa, huko nje kabisa uraiani, kuna kina John huko sasa, kuna kina Mika, kuna kina Kim huko nje uraiani. Mimi niko jela huku ndani ndio nimefungiwa nafsi yangu. Lakini ajenda iko huko nje, anatafutwa mtu atoke huku ndani kwa ajili ya kwenda kumwangusha huyu. Kwa hiyo inafunguliwa na naambiwa kwamba haya, toeni watu watatu ama wanne kulingana na ile kazi inakwenda kufanyika kule. Anatolewa, tunatolewa ni mimi. Kwa hiyo ninapoingizwa, ninapotolewa mimi sasa ninakuwa initiated, yani kuna sindano nadungwa, na nitatumia tu kama sindano, lakini sio kama ni sindano nadungwa kweli. Nikisema unakuwa initiated, yani unaingiziwa. Unaona? Unaingiziwa kile ambacho unatakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo kikishaingizwa ndani yako, hautahitaji kuuliza kwamba unatakiwa kufanya nini. Unapokea maelekezo na unatakiwa kwenda kutenda. Kwa hiyo yale maelekezo kwa sababu umeyapokea ni kwenye nafsi. Sasa ile nafsi yako sasa inapokwenda sasa, iko sasa katika yani mwili, nafsi na roho sasa ni mtu. Mimi niko natolewa kule jela naingia uraiani, lakini with a mission. Nikiwa nimebeba kusudi. Amin. Kusudi ni nini? La kumwangamiza John. Kwa hiyo ninapokuja kufanya ile kazi siji peke yangu. Nina mapepo ambayo niko nao. Lakini kwa sababu mapepo hawawezi kujitokeza kwa John, kama msichana atakimbia aseme nimeona jini, si ndio? Kwa hiyo analetwa nani? Helena ambaye ni mwanadamu, ambaye ananifahamu, ambaye ananijua, ama hata kama hanijui lakini ni mwanadamu. Lakini hajui kama mimi nimetoka jela ya adui. Kwa hiyo nimetolewa kule, sasa nakuja nitaanza kutengeneza urafiki na yeye wa kawaida tu. Lakini mimi nina mapepo walionizunguka. Yaani nimevaliwa na mapepo kila mahali. Huyo akiwa wa rohoni atayaona yale mapepo. Yule mtu wako wa ndani yule akiwa yuko hai atayaona yale mapepo. Na kama hatayaona kwa kuyaona, Roho wa Mungu atasema na yeye kwamba mmevamiwa. Lakini kama John yuko yuko tu, ndio sisi watu wa wokovu wa sasa hivi tunapiga piga tu kelele, hata yaona yale mapepo. By the time hajaelewa nini kinachoendelea, ashaanguka nini. Tukimaliza ile mission, wale mapepo hawataniacha nje kwa sababu ajenda ilikuwa ni John. Watanikamata pale pale. Mimi ni mfungwa, nilipelekwa kulima shamba. Si mnaona wanapakiwa kwenye magari wafungwa wa kawaida. Wanapelekwa wanaenda kulima, wakimaliza Land Rover iko pale ama lori iko pale, wanaingizwa kwenye lori, narudishwa jela. Nishamaliza nini? Mission. Nishalima shamba. Nimemaliza. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo msije mkafikiri tu mkaona kwamba vitu vinafanyika hapa duniani tu vinafanyika, ukafikiri ni vya kawaida. Hapana. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye amefika hali fulani alafu akafungiwa kule nafsi yake na akatumika. Hao ndio wanaotumika sasa. Na lengo la shetani ambalo lilimfanya huyu mtu akaikiwa kikwazo pale, anatafuta watumishi, amin, wa kumtumikia ili aweze kwenda nao kule. Unakuwa mtendakazi pamoja na shetani. Kumbuka sisi tukiokoka tunafanyika kuwa watendakazi pamoja na Bwana shambani kwake. Na wewe unaposhikiliwa ama mtu akishikiliwa na adui, anakuwa mtendakazi pamoja na shetani shambani kwake. Lakini mtu huyu atakuja kanisani, mtu huyu atatoa sadaka, lakini nafsi yake iko lock up kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposema na nyinyi habari za rohoni, kwa mfano kama lile somo la Ijumaa tunalojifunza la mtu wa rohoni, ni muhimu kile ambacho nilisema kwamba sio hiari, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai kwenye mwili. Roho Mtakatifu anakaa kwa yule mtu wa rohoni. Na hapo sio hiari, mtu yoyote aliyeokoka lazima mtu, manake uokovu manake ni kufufuliwa kwa yule mtu wa rohoni ambaye ndio aliumbwa na Mungu katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27 28. Anakuwa ndo amerudishwa sasa yule ule uumbaji wa Mungu tunaozungumzia. Sizungumzia habari ya kufinyanga. Kufinyanga alifinyanga wakati wa sura ya pili. Sasa anakuwa amerudishwa. Kwa hiyo miaka yote mtu ambaye hajaokoka ni mwanadamu anayeishi kwa mfinyanzi, kama ile sura ya pili inayosema mstari wa 7. Lakini ile roho ya Mungu ama ile pumzi ya Mungu ambayo inayoleta uhai katika mwili ule inakuwa haipo na haitendi kazi. Mtu huyu anatakiwa ameokoka, sawa, Kipimo chako cha kujua kwamba wewe umeokoka. Sasa niseme, kipimo sio kinywa cha kusema nimeokoka. Kipimo cha kujua kwamba umeokoka, mtafute mtu wako wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute yule mtu wa rohoni anayewasiliana sasa na Mungu, ambaye Mungu ni nani? Ni roho. Amen. Wewe msearch tu, ingia kwenye Google yako wewe uko ndani, fanya search. Yuko hai? Kama hayuko hai, jamani, wewe geuka tu mwambie Bwana Yesu, kuna kitu ambacho kiko ndani yangu ambacho hakijakupa wewe nafasi ya makao, ambacho kitu hicho kimemzuia yule mtu wa rohoni asiwe hai. Bwana Yesu, naomba niondolee. Yaani huna ujanja, ni rehema. Amina. Ni rehema. Ili kile ambacho kilikuwa ni kizuizi, yamkini kile inapotokea anataka kuingia lakini hapati mlango. Mlango umeufunga wewe na kufuli kwa yale ambayo tulioyaweka ndani. Kwa hiyo inafika mahali anashindwa, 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 basi anabaki tu hapo nje. Unatamani mambo ya rohoni, unafunga siku 40, unataka kumuona Mungu akisema, lakini aseme na nani? Mtu wa rohoni amekaa hapo mlangoni nje, anataka kuingia ili amsikie Mungu, unamzuia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyu hapo nafikiri sasa nimeeleza, mmeelewa. Mtu huyu anatumika na adui kwa ajili ya kuangusha wengine, kuangusha hata watumishi wa Mungu na mengineo mengi. Ndio maana shetani hata kama atafungia nafsi yako kule kuzimu, hataondoa maneno kwenye kinywa kwamba mimi sijaokoka. Atakuacha utabaki na lile neno ili iwe rahisi kukutumia anapotaka kutumia kwa pale ndani. Haleluya. Ya, kwa hiyo sasa hicho ndo nitaka kukisema kabla ya kuzungumzia ama kabla ya kusema kwamba kinachofuata ama mtu anafikia hatua ipi asipodhibitiwa. Umeona mahali mtu huyu aliko, yuko kwenye lock up. Sasa mtu huyu mpaka anafikia hapo, tuseme hakudhibitiwa. Kwa sababu hali hiyo ikidhibitiwa hawezi ingia lock up kule. Anakuwa amepokea msaada. Kwa hiyo anarudishwa nyuma. Yaani nikisema kurudishwa nyuma ina maana kwamba kule alikuwa anaporomokea, anarudishwa nyuma, kwa hiyo anakuwa ule mlango wa jela ile anakuwa hauingii. Amen. Kwa hiyo sasa anaporudishwa nyuma inakuwa ni rahisi kumshughulika naye, kumsaidia, akiendelea kupanda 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 mpaka anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mtu huyu asipodhibitiwa, ndio tunaingia hapo sasa. Maisha ya mtu huyu ama mtu huyu asipodhibitiwa ama asiposaidiwa haraka katika hizo hatua ambazo tumefikia, mtu huyu anakuwa ni mtu wa kutokujali. Sasa anaingiwa na kutokujali. Anaingiwa na kutokujali. Kutokujali kunaanza kuumbika ndani yake. Kutokujali kunapoumbika ndani ya mtu huyu ni kwa sababu maisha yanafika mahali yanakuwa yamemshinda. Hana anachoweza kubeba mwenyewe. Maisha yanakuwa yamemshinda mtu huyu. Maisha yanakuwa yamemshinda mtu huyu, na maisha yanapomshinda mtu huyu, mtu huyu anaweza akafanya chochote. Mtu huyu anaweza akafanya chochote, maana anakuwa chochote kile. Anaweza akawa chochote kile. Mtu huyu anafanya chochote, anaweza akawa chochote wakati wowote. Ni mtu ambaye dira yake haitabiriki tena katika maisha yake. Mtu huyu anakuwa maisha yamemshinda, kwa hiyo anafanya maamuzi kufanya chochote kile ama lolote lile analotaka kufanya, na anaweza akawa chochote wakati wowote mahali popote. Mtu Mtu huyu anaweza akakaa katikati ya watu ambaye hajaokoka na hakuna mtu atajua kama ameokoka, na anaweza akafanya vitu vibaya, maana saa yoyote anaweza akabadilika na akawa kitu chengine. Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu utu wake ambaye ndio mtu sasa huyo, ambaye ndio nafsi, uhai wa nafsi yake unakuwa hauko tena hai kwa jinsi ya kimungu. Uhai, utu wake ambaye ndio nafsi yake unakuwa hauko hai tena kwa jinsi ya kimungu. Uhai wake unakuwa hauko hai kwa jinsi ya kimungu. Mtu huyu anakuwa maisha yake yanakuwa ni ya watu wasiookoka, yanafanana kwa 100% na watu wasiookoka, hata huhitaji kuuliza. Pamoja na kwamba atakuwa anasema ameokoka, lakini wokovu huo unabaki kuwa unazaa maswali. Amina. Wokovu huo unazaa maswali. Sasa mtu anapofikia hatua hiyo, sasa ndio yako haya mambo tena nitayakwambia, nafikiri ni 6 ama 7, ndio anakuwa sasa hayo ndio yanayoonekana kwake sasa. Aidha atakuwa na moja kati ya hayo, mawili kati ya hayo, ama yote, ama vinginevyo. Wakati ambapo mtu huyu ama uhai wake wa utu wa nafsi yake unakuwa haupo tena, kauli zake zitaanza kuonekana zikiwa zimebeba sura hii. Kauli zake zitaanza kuonekana zikiwa zimebeba sura hii. Kumbuka huyu mtu yuko chini kabisa, sasa hivi yuko lock up. Anapokuja anapotolewa kule kwenye gereza kuja kutumiwa na adui, anapofanya yale mambo huku duniani, nikizungumzia katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu huyu mtu sio pepo, kumbuka, ni mwanadamu na anaishi katikati ya watu. Kwa hiyo kwa sura ya kuonekana ya kibinadamu ni mtu. Sasa yale atakayokuwa anayatenda hapa duniani, yani kwa maana mbele ya jamii ya watu wanaomzunguka na kadhalika, ni mambo ambayo yatakuwa yanaacha harufu mbaya mahali popote alipo ama atakapokuwepo. Ni mtu atakayekuwa anajitokeza akichafua hali ya hewa, alafu huyo aonekane tena. Akikaa ndani ya kanisa, nafikiri nimeshakutana na watu wa namna hiyo. Wanaweza akaingia kanisani hapa, akaingia kanisa hili, akaja akakaa akaabudu, akachafua hali ya hewa, akishachafua huyo asipodhibitiwa. Na hiyo ndio sasa inatakiwa kiongozi ama mchungaji anayesimama awe makini sana na watu wa namna hiyo. Utamwona tena watu wa namna hiyo wanakuwa kimbele mbele, wanakuta wanataka kujitokeza, wanakuwa yeye anafanya hivi, anafanya wani, kama vile anaonekana kwamba ni wa msaada, lakini ndani yake kuna vitu amebeba, na waliomzunguka ni mapepo, wako kwenye misheni zao na yeye ni chombo chao. Ghafla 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 unashangaa pa pashapiga mtu mereka, kisha huyo hamtamuona tena kanisani. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hamtamuona tena kanisani. Na wako wengi kwenye makanisa, wengi kwenye makanisa. Ama hata atafanya hivyo, anaweza asiende, akakaa akikalishwa chini akasema, anasema basi mimi nisamee, mimi sikujua, naomba mnisamee. Ile mtu akaja mbele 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 akakabidhiwa mambo ya sadaka nini, akaiba. Amen. Sio uzinzi tu. Sio kwamba sio atamwangusha mchungaji, sio kwamba atamwangusha kiongozi wa kwaya, sio kwamba atamwangusha sijui na kuna mambo mengi. Ama utashangaa ataanza usengenyaji, yani ile roho ambayo waliomzunguka itamwagwa pale, utashangaa kanisa linageuka. Huyo mchungaji anashangaa ni roho gani hii imeingia hapa kanisani, lakini kuna mtu alikuwa ameibeba. Umeona? Kuna mtu alikuwa ameibeba. Kwa nini? Kwa sababu hakudhibitiwa na hakusaidiwa. Kwa hiyo ule utu unakuwa haupo. Nyinyi mnamuona kwamba ni mtu ameokoka, akija anapiga magoti, Tena mtakuwa kama vile nyinyi mmezoea kukaa zenu kama vile mmetulia, akija hata changamsha hapa hata sasa mtu si ndio huyu. Sasa nimechangamka sasa. Ngojeni awaachie hiyo harufu hapo. Mtabaki mnapiga wenyewe kwa wenyewe. Atawagonganisha, atakisha amewagonganisha, atakisha amewagonganisha, alafu anakaa pembeni. Nyinyi mtagongana, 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 hamtajua mwisho mnakuja kushangaa kwamba hivi kwamba ilitokea waje? Ilitokeaje? Unakuja kushangaa ni yeye. Mnashangaa kikundi chingine tena hivyo hivyo. Hiyo ni mtu huyo mmoja anasababisha matatizo huko, anasababisha matatizo huko, anasababisha matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu kwa hali hiyo unakuta anaweza kwa sababu anafanya kile ambacho sio yeye anataka kufanya, kwa sababu wakati wote shetani yuko kazini, amepanga mission ya kuangusha kanisa, kuharibu kanisa, kutawanyisha kanisa. Makanisa yanasambaratishwa na makanisa yanapasuliwa kwa hizo roho. Anaingia katikati, analigawa kanisa pa! Na wakati huo hata mkafanya nini, hilo kanisa haliwezi kurudi, kwa sababu mapepo wale wamesimama na mapembe yao wameshaka. Ukisha ruhusu tu, wao ndio wanakuja kusimama pale madhabahu. Kwa hiyo hata mkafanya nini, hata mchungaji akasema nini, hakuna mtu anasikia, hakuna mtu anaelewa, kwa sababu ile roho ishamwagwa hapo, ndio wamesimama kama utawala. Watu wanaondoka zao, huyu anainuka huyu anainuka juu ya mchungaji, huyu anainuka juu. Unashangaa watu wamesambaratika, kanisa limegawanyika, watu wameenda. Hizo ndio roho zinazoharibu kanisa. Amin. Sasa huyu mtu ambaye ndio anayetumika, ama hawa watu wanaotumika hivyo, unakuta kwa sababu yeye hajui, saa ingine akishafanya vile, kabla hajarudi jela anaanza kutafakari, yani kabla hajarudishwa kule lock up, akiwa labda barabarani, wakati wanaporudi anakaa akitafakari. Sasa hayo mimi nasema ni ya ulimwengu wa rohoni, lakini akiwa katika ulimwengu wa damu na nyama anakuwa yuko tu amekaa. Katika ulimwengu wa roho ndio hizo safari zinafanyika. Anakaa anaanza kutafakari. Anapokuwa si yuko uraiani, alienda uraiani kwenda kulima shamba. Si mfungwa anapotolewa jela wanapelekwa kulima shamba, wanaona watu wanapotembea, wanaona watu wanavyoishi, wanaona watu wanapopanda magari, wanaona watu na kadhalika. Kuna wakati hata wale wafungwa wanakaaga wanawaza, hivi mimi kama nisingeiba nisingekuwa jela, ningekuwa nimefanya hivi, ningekuwa nimefanya hivi. Mpaka sasa hivi. Sasa mbaya zaidi, anaweza akapitishwa katika eneo ambalo linamhusu. Kwa mfano, ufungwa kwenye gereza la hapa Sofu, uliiba hapa kwa Matias, ama ulikuwa una kijiwe chako hapo kwa Matias barabarani pale, alafu kisha sasa unapelekwa kwenye shamba Miembe Saba, mnapitishwa hapo. Ukipita hapa alafu unaona duka lako lile limefungwa, unaanza kusema kwamba hii miaka miwili nimekaa huku ndani, nisingekuwa nimefanya makosa haya niliyoyafanya, ningekuwa saizi duka langu limeenda likafika mbali, lakini anyway, kuna siku nitatoka. Unajipa moyo, kuna siku nitatoka, lakini unaenda kulima shamba la wenyewe. Amina. Ukirudishwa hivyo hivyo na kadhalika na kadhalika. Sasa wakati huo mtu ule unakumbuka, unaelewa nimesema lakini anyway, si mnaona nimelitaja hilo neno, lakini anyway, yani basi tu. Ile sasa inampa mtu sasa kuridhika na ile hali ya maisha alionao kule jela. Kwa hiyo anaridhika na ile maisha ya kule jela, alafu mtu huyu saa ingine anaanza kufanya sasa, anapokuwa katika hali ya ubinadamu sasa. Kwanza mimi nataka nielewe kama anaeleweka. Hapa nazungumza habari ya rohoni, alafu nazungumza habari ya kibinadamu. Utendaji kazi unaotenda kazi katika roho na utendaji kazi unaotenda katika mwili. Mtu huyu anapokuja kuharibu ama kuja na kufanya vibaya, anakuwa yuko katika mwili, anatenda katika mwili. Lakini zile forces zinazomsukuma kufanya zinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi nazielezea zinavyotenda kazi ili uweze kuelewa kwamba zinatendaje kazi. Usije ukafikiria tu kwamba ni kitu tu kilikurupuka. Sasa nataka hapo tu tuwekane sawa ili muweze kuelewa nasema nini. Si mtu akaja na swali tena kuanza kuuliza wanataka kwenda kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mifano ambayo ninayoitoa ya wafungwa, kwa sababu huyu mtu amefungwa kwenye gereza la kiroho. Ndio natoa mfano wa gereza la kimwili. Mtu huyu utamsikia kauli yake akisema akiingia kule labda kwa mfano ama mbali basi, aha, huu sasa ndio mfano, Roho Mtakatifu mzuri. Huu ndio mfano mzuri na ukwenda kutoa sasa hivi. Unapita pap, unapelekwa kulima shamba la kule Miembe Saba, una mwanamke wako kule barabarani. Alafu mbaya zaidi unamwona yuko na mwanamume mwingine. Uweze kushuka kwenda kuongea naye kumuuliza huyu ni nani? Wewe uko jela. Huwezi kumuuliza, huwezi kusema mama fulani, huwezi. Kwa hiyo unabaki unaenda unaugua moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unafanya yale, unarudi unabaki na huzuni, unakuwa na huzuni. Alafu Ama unakuwa umesikia mke wako siku hizi hivi na hivi na hivi na hivi, wanaokuja kutembelea labda wamekwambia, basi unabaki unaumia. Alafu sasa wewe unaanza kufanya vibaya. Yaani ile uchungu ule na yale mambo ambayo yalikuwa ndani yako na yale ambayo unayoyasikia yanaendelea kufanya, unaona kwamba basi unatafuta namna ya kufurahisha nafsi yako. Lakini uko jela, kumbuka. Kwa hiyo natafuta tu namna gani nafsi yangu itaifurahisha. Hili sio siri, lakini nafikiri tunafahamu wote kwamba kule jela kuna mambo mengi yanafanyika. Mambo ya Sodoma yanafanyika kule. Unakuta kama ni mwanamume anatafuta namna gani ya kukidhi haja ya moyo wake, wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Si mnafahamu hilo? Na mengineo mengi. Kidogo tu nakuta mtu anapigwa, kidogo mtu anafanywa hivi, kidogo anafanya hivi. Kwa hiyo nataka kukupa picha ili uweze kuelewa jinsi ilivyo mbaya kwenye gereza la kibinadamu mtu hustahili kwenda, ambaye katika maisha ya kibinadamu tunapaswa kuishi kuwa watu wazuri ili kuepuka hata kama ni kitu gani, yani hakikisha kwamba umemalizana huku huku kabla hujaingia kule. Hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa katika maisha yetu ya kiroho, kwamba gereza unavyoliona hili la ulimwengu wa damu na nyama ndivyo lilivyo la kiroho, kwamba ukiingizwa kule kuna uchafu mwingi na kuna vitu vingi ambavyo vinafanya. Ndio nafika kwenye kipengele hiko sasa, na ndio maana nikaeleza hiki kwamba haya ni mambo ambayo yanayofanyika kule gerezani, kwamba watu wanafanya vitu ambavyo havifai, wanaishi kule ndani, unaona ni watu wamevaa nguo wana yale ya jela, lakini kuna uchafu unaoendelea kule ndani. Lakini sasa ukimuuliza mtu yule, kwa nini unafanya hivi?